Nikwambia kile kisa cha juzi juzi hapa tu. Mtoto mmoja kati ya watoto wetu amekaa kwenye daladala. Akaingia, nafikiri alikuwa mchawi yule, akamwambia wewe, kuna kitu kizuri sana ndani yako ambacho asingekuwa mtu anakilinda, hata mimi mwenyewe naye kiona nisingekikuta, kingekuwa kishachukuliwa na wenzangu kwa kilivyo kizuri. Anamwambia hivyo. Yaani ndani yako kuna kitu kizuri mno, hata mimi mwenyewe naye kitamani, kingekuwa hakina ulinzi, kingekuwa kilishachukuliwa na wenzangu, ila wewe hujijui. Kanamwambia kibabu kimekaa kwenye kiti kwenye daladala. Halafu sasa bahati mbaya sana akakaa na kibabu kile. Kikamwambia, sikiliza, mimi niko tayari kwa lolote, lakini ndani yako kuna kitu kizuri, ila kuna baba yako mmoja ambaye ndiye anakulindia hicho kitu. Baba yako yule ni jini. Kanamwambia hivyo, baba yako ni jini, eti mimi ni jini. Kanamwambia, hamjui kwamba baba yako yule unamuonaga tu ni mtu, ni jini, ndiye anakulindiaga hiki kitu, kilikuwa kishaondoka. Una bahati baba yako ni jini. Sema babangu ni jini. Ni jini. Naweza kutajia hata jina. Jini kabisa. Hebu taja. Kakataja jina. Kakasema huyo ni jini. Nyinyi mnamuonaga tu hivi lakini ni jini. Ukimwangalia kwa ndani ni jini. Akakauliza vipi? Miguu yake, mikono yake, macho yake, maneno yake. Akiongea kwenye mdomo wake maneno hayatoki, zinatoka panga, visu vimenolewa, anatema visu. Nikakumbuka yale maneno ya Yesu kwamba alipozungumza sauti yake ni kama sauti ya maji mengi na maneno yake ni kama upanga wenye makali kuwili. Wachawi wanakuona mpaka ndani, wewe unaogopa nini? Wanakuona huwezi kukimbizwa. Uwe ribarabashindiriba ya rabababa sepa ya rababababa ye mama mama ya shendeke pasaparba meria mama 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 yeah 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 baba baba seka pasha tata herama mama mama yeah baba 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 yeah fire. Hallelujah. Rikapasin.